Bwana wananzengo akitaka lao linakuwa lazima lifanikishe, lakini napenda kwa sababu inakuwa ni kwa manufaa. Hili tukio bwana limetokea maeneo ya Magomeni ambapo kuna mama anasema kwamba kuna mtoto alikuja nyumbani kwake, lakini alikuwa yuko kwenye mazingira mabaya, alikuwa hamuelewi. Na mtoto alipofika hapo nyumbani kwake alikuwa anawaulizia watoto wake. Kwa hiyo baada ya kumwona yule mtoto na hali aliyokuwa nayo, mtoto alikuwa ni mchafu, akashtuka, akamwambia mtoto, kwenu ni wapi? Mamako yuko wapi? Babako yuko wapi? Akamwambia kwetu sehemu fulani, mamangu kaenda kazini, babangu kaenda kazini, mamangu anarudi saa 9 usiku. Kwa hiyo mbona saizi usiku umekuja huku kucheza huku? Kwa sababu ilikuwa ni usiku saa 3. Kwa hiyo ndio maana yule mama akashtuka. Kwa hiyo yule mama akamwambia nenda nyumbani saizi usiku, lakini kabla hajamruhusu kwenda nyumbani, kama mzazi akaona hapana, hebu rudi. Wewe umesema mamako yuko wapi? Babako yuko wapi? Yule mtoto akajielezea. Lakini kwa sababu mtoto alikuwa ni mchafu, yani kwenye mazingira ya kuchafuka, ikabidi yule mama ampeleke yule mtoto kwa mjumbe. Baada ya kufika kwa mjumbe, mtoto kuulizwa kwani unakujua? Akasema ndio napajua. Ikabidi wachukuzane yule mtoto na majirani wengine, safari mpaka nyumbani kwao. Sasa msikilize mama ambaye ndo alikuwa amempokea huyu mtoto baada ya kufika nyumbani kwake na kuanza kumhoji.
Huyu mtoto alikuja nyumbani kwangu. Kuja nyumbani maana nimeombea tumezoea kufanya hivi. Huyu mtoto kaja nyumbani kwangu, hodi karibu. Namuona mtoto mdogo. Kwa mtoto umepata nini? Nimemfuata nani? Kuna mtoto mmoja hivi nimemfuata nje nicheze naye. Huyo mtoto nani? Nikamuonyesha pale katika watoto zangu. Huyu. Nikauliza wewe saizi saa 3 usiku unakuja kufanya nini nyumbani? Hasa nyumbani mama hayupo. Baba kaenda kazini. Mamako anarudi saa ngapi? Mamangu anarudi saa 9 za usiku. Saa 9 za usiku. Yule mtoto alipoingia ndani kuna harufu ikawa inatoa. Yaani mtoto ambaye kama ana siku 3 si siku 4 au ana mawiki. Mtoto manake kama hajafanya nini? Hajaoga. Mimi ndio ile hali imenifanya nini? Imenishtua. Nikaona huyu mtoto atakuwa anaishi mazingira magumu. Kwanza nikamfukuza, nikamwambia nenda nyumbani. Kabla hajaenda nyumbani, akati anaondoka nikamuuliza mwanangu, kwani mtoto nyinyi mmemtoa wapi? Mbona hapa mtaani mtoto simjui? Akanambia huyu hii mara ya pili kuja kwetu usiku. Kuna siku kaja saa 3 usiku, alafu na leo anakuja tena saa 3 usiku. Nikamwambia mwanangu nenda kamuite yule mtoto. Kweli akamkimbilia akaja. Kuja nikamuuliza, wewe unakaa na nani? Nakaa na baba na mama. Lakini mama anaenda kazini na baba anaenda kazini, mama anarudi saa 9 za usiku. Nikasema hata huyu mtoto mazingira yake na hii harufu ambaye namsikia, huyu mtoto anaishi mazingira magumu. Mimi kama mama hii hali sitoweza kuiacha hivi. Nikamchukua mtoto mpaka kwa mjumbe, ambaye mjumbe ni huyu hapa. Tuendelee mjumbe.
Mie nikaitwa.
Punguza redio Apewe huyo, apewe asikie huyo baba.
Nilivyoitwa. Mie nilivyoitwa nikatoka zangu nje kumuona mtoto, nikamwambia mimi simjui. Ila tumuoji ili tujue wapi anaishi. Kweli katika kumuuliza yule mtoto akawa anashindwa kusema. Pale pale kwangu mimi kuna wavulana wamekaa wakamuita wakaanza kumuoji. Kumoja akanawaelezea. Kuelezea mimi uamuzi wangu. Nikamwambia twende tumpeleke mpaka kwao ili tukajue mbivu na mbichi. Kweli tumekuja mpaka hapa. Kufika hapa tunamwambia wapi kwenu humu. Tunamuita mamake, mamake anatoka. Mamake tunamuuliza mamake ana matatizo ya masikio. Lakini mamake mwenyewe anatamka anasema mumewe amtaki huyu mtoto. Mpaka kuna majirani.
Kwanza tunarudi kwa majirani.
Mtoto huyu alikaa nje mpaka saa 8 usiku, jirani huyu mtoto mwenyewe akagonga mlango kwa wale majirani, mlango wa pili. Wakamfungulia wakamwekea godoro akalala.
Kuanzia saa 4 anagonga. Oh, njoo mtoto njoo.
Mdogo, sio miaka 5 sio 6 huyu.
Asionekane. Babake
Mama mzazi, baba wa kambo, baba hamtaki mtoto, lakini baba mwenyewe anashindwa kuongea ukweli kwetu sisi, lakini katika mkewe wenyewe wanajuana. Sisi ndo tumekuja mpaka hapa tumemleta huyu mtoto, na huyu baba pia akawa anatutolea jeuri. Tunavyomwambia sisi anatutolea maneno ya jeuri. Ndio tumemchukua tuko tunampeleka polisi. Tukishampeleka polisi kila kitu kitaamulika kule, kwa sababu huyu mtoto ni mdogo. Hatujui hapa alipo mzima au mbovu.
wewe mwenyewe yani
Basi baada ya hapo watu walivyoongozana mpaka nyumbani kwa kina huyo mtoto, walivyofika kweli wazazi wakakutwa wote wawili, baba na mama, wote wako nyumbani. Mama kuulizwa kidogo, mama ana matatizo ya kusikia, lakini mama katika kuulizwa, mama akadai kwamba mume wake hamtaki mtoto wake. Ndo alivyosema kwamba mume wake hamtaki mtoto wake. Amesema yeye hawezi kumlea huyu mtoto kwa sababu hana hela hiyo, anamtaka mmoja. Lakini wakati kipindi cha nyuma chote mwenyewe mtoto wake alikuwa anaishi naye nyumbani kwake kwa wazazi wake. Kwa mujibu wa mama, alikuwa anakaa mwenyewe kwao na wazazi wake na watoto wake. Baada ya kuolewa na huyu mwanaume, mwanaume ndo amekataa watoto wake. Msikilize hapo.
Penda baba upende na ua lake. Upo? Sauti.
Kwa nini?
Sasa mbona mtoto analala saa 8 za usiku?
Subirini kwanza.
Kuja naye hapa kwa babake.
Subirini kwanza.
Baada ya kuja naye kwa babake akalala siku moja.
Ya pili yake asubuhi babake kanigeukia, kanibadilikia, akaanza kukaa nje, akaongea sijui na mjomba wake. Tumeamka na watoto, tumepiga mswaki, tumekaa kitandani, mimi na wanangu. Mara akaja kachukua karatasi kaandika andika kama maneno kibao, alafu akanipa kuhusu mtoto wangu. Hawezi kukaa naye pale kwa sababu mtundu. Kwa hiyo mimi nikamchukua nikampeleka wapi? Kwa wazee wangu wanakaa Magomeni kwa mama.
Tulie dada, pole.
Kumpeleka nikenda naye huyu nikaenda kumpeleka kawaacha. Ilipofika mchana kula akapikiwa, baada ya kula, baada ya kushakula akacheza nje, kucheza nje, tumepea.
Hivi wewe bibi unaweza
Mara namuuliza Shomari yuko wapi? Hawamuoni.
Sikilizeni jamani.
Saa hizi tunakwenda kupikia na kurudi na huyu na mimi tumekula.
Na huyu ndo mama yake mdogo.
Baada ya kushakula tumelala, huyu kalala huyu.
Na ndo kuna siku moja alilala nyuma pale kuna nini, huyu ndo akaenda kuwaonyesha kwenye
Sasa huyu akanambia mama, kama nikisha nikimuona nimrudisha kule. Kwa sababu hapa baba yake anasema hela hana. Na hawezi kuwashughulikia wote wawili hawa. Akina Lina pia atanisaidia wote wawili.
wakati alipokuwa anakuta. Umeona?
Sasa baada ya kunioa amekaa hapa mnaishi kanibadilikia vile vile.
Hawataki.
Amchukua huyu mmoja mmoja, huyu nimwache.
Utampeleka wapi?
Lakini wote nilikuwa nakaa nao wapi? Kwa mama yangu. Nafika miaka 5 nikaa naangalia watoto. Mpaka wamekuja kutoa chekechea, napeleka kwa Mikumi. Taka kutoa Mikumi, huyu mwacha Mikumi, huyu vile vile ukimwacha mama watu wawili watapata tabu vile vile. Ndio leo amchukua mmoja, huyu mmoja mkaa naye, huyu mwacha kule vile vile wanashughulikia.
Baba yake yuko wapi huyu?
Ndio hivyo anahangaika.
Baba yake huyu yuko wapi?
Babake anakaa
Yupo Kigogo.
Kwa hiyo mmeamua mnaenda kupeleka polisi.
wamemchelewesha shule, wamemchukua.
Kuna siku moja alilala uchochoroni huyu, katuonesha na mama yake mdogo katupeleka huyu mtoto.
Baada ya miaka 7 wamemrejesha huku, wamenirudisha mimi mwenyewe.
Hawajamuona kutwa nzima usiku, asubuhi wanamuona anakimbia, mimi ndo nikaja kumkamata. Kwa maana hiyo huyu mtoto akatuonesha kuna sehemu kama sanduku ndio amelala mtoto kama huyu. Na huyu hapa mama yake mdogo tumekwenda wote.
Lakini kama unavyojua wananzengo akasema haikubaliki. Madamu mtoto kwenye mazingira hayo ya uchafu, mpaka mtoto anatoa harufu na mtoto anazurura usiku bila mwelekeo. Kama unavyojua sasa hivi dunia ilivyo, hali jinsi ilivyobadilika, watoto wanaofanywa vitendo vya ukatili. Lakini achilia mbali hivyo, hiki kinaweza kikawa ndo chanzo cha watoto wa barabarani, kinaweza kikawa ndo chanzo cha kizazi cha baadaye kuwa kizazi cha ajabu ajabu, yani kuzalisha watoto ambao yani ndio hivyo, mtu mzima anakuwa kile inakuwa ni mtihani kiukweli. Watoto wa mitaani nafikiri unakuwa unaelewa. Sasa wananchi wakasema haiwezekani, wewe mama na mumeo mtakwenda polisi, mwende mkajielezee polisi kwa nini mnamlea hivi huyu mtoto.
Kuogopa nini? Wewe bibi ndio tunakuweka ndani. Twende na hiyo shughuli yako. Tunakupeleka polisi. Kwa nini
Tunaenda na wewe pamoja na wewe unaenda. Kwanza kama mnamtaka huyu mtoto kwa nini msingemchukua? Mngemchukua huyu mtoto mkakaa naye.
Nisikushika kwa sababu gani? Nisikushika kwa sababu gani? Samani nini?
Basi mwisho wa siku mjumbe na wananchi pale wakawaswaga yule baba na yule mama waende polisi wakajielezee kwa nini yule mtoto yuko kwenye mazingira yale, wakawachukua wakaenda nao polisi. Usikose kuingia katika YouTube channel yangu, lakini pia usiache kusubscribe ili uweze kuyaona na kuyajua hayo mambo yanavyoendelea.